Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wangu. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali mbele za Mungu. Tunaendelea na kipindi chetu cha Evening Glory. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi mzungumzaji wenu Mzee Benjamin Haruni Neke. Basi ni wasalimu wote katika jina la Yesu, yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Leo tunaendelea. Leo nina mada nyingine ambayo inasema kuwa Mungu hafanyi makosa. Mungu hafanyi makosa. Na neno letu la kutembelea linapatikana katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili, ile sura ya 12 na mstari wa 9. Nitasoma Wakorinto wa pili sura ya 12 na mstari wa 9. Ninasoma: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristu ukae juu yangu. Haya maneno aliyazungumza mtumishi wa Mungu Paulo. Ukianza ule mstari wa kwanza hii sura ya Wakorinto, Paulo anajaribu kuzungumzia jinsi ambavyo Mungu aliamua kumfundisha. Kati ya watu ambao walipata bahati ya kupata mafunuo mengi ni pamoja na Paulo. Nianze ule mstari wa kwanza kwa ajili ya kuwasaidia watazamaji wangu. Neno linasema, nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Sina budi kujisifu, ijapokuwa ipendezi, lakini nitafikiria maono ya mafunuo ya Bwana. Mstari wa pili, namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika, ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari ya mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu ni sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Ule mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Ule mstari wangu mama, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristu ukae juu yangu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba haya maneno aliyatamka Mtume Paulo wakati alipokuwa amemsihi sana Mungu kama ingewezekana ule mwiba aliokuwa nao apate kuutoa. Watu wa theolojia baadhi ambao wamefanya uchunguzi wanasema Paulo alikuwa na tatizo la uoni. Nadhani hili tatizo lilitokea wakati alipokuwa akienda Dameski kwa ajili ya kwenda kuangamiza watu wa njia ile, yani Wakristo. Ndipo mwanga mkali sana ulipomulika, na baada ya yule mwanga kuwa umemulika, basi ule uoni wake Paulo ulipotea.
Na pamoja kwenda kuombewa, lakini uoni ulikuwa ni dhaifu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndiyo maana ukabaki ni udhaifu katika maisha yake yote. Na kwa mafunuo niliposoma ile Mwanzo ile hii sura ya 12, ni kwamba Mungu mwenyewe alimfundisha Bwana Paulo, sababu maneno ya Mungu yanazungumza kama alivyosema kwamba yapata miaka 14 iliyopita, kwamba Mungu alimchukua katika mafunuo akampeleka ile mbingu ya tatu, akawa amemfundisha. Baadaye tena akawa amemchukua mpaka peponi, akawa pia amempeleka. Amekiri wazi kwamba alikuwa anasikia lugha ambayo kimsingi ukisoma Biblia ya Kiingereza, yani kisheria, hapaswi yale maneno mwanadamu kuyasikia, hapasi mwanadamu kuyasikia yale maneno. Ndiyo maana anasema kabisa kwamba kama ningekuwa ni kujisifu, angejisifu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Paulo alipaswa ajisifu sana, lakini yeye anasema hapana, hawezi kujisifu chochote. Na katika kujisifu kwake Paulo, kama nilivyozungumza kwamba alikuwa na tatizo la uoni, na alijaribu sana kumuomba Mungu ili aweze kulitoa lile tatizo lake. Ameita mwiba, kwamba shetani aliamua kumpiga mwiba, na lengo lake la shetani ilikuwa ni kumkomesha Paulo. Na yeye Paulo kuna wakati aliona lile tatizo, aliona ule udhaifu kilikuwa ni kitu ambacho kimsingi kilikuwa kinamkera sana, na akawa amemsihi Mungu mara nyingi kwamba hebu ikiwezekana ule mwiba umtoke, lile tatizo limtoke, ule udhaifu umtoke. Lakini Mungu alimjibu ule mstari wangu, ule mstari wa 9, Mungu anamwambia hivi. Mungu anamwambia kwenye ule mstari wa 9, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimirika katika udhaifu. Basi sitajisifia udhaifu, basi nitajisifia udhaifu wangu, kwa maana kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Mungu Kristu, uwezo wa Kristu ukae juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na inawezekana na wewe mtazamaji wangu unalo tatizo ama una mwiba kama ambavyo Paulo ameuita, ama una udhaifu katika mwili wako ambao umekuwa unakusumbua muda mwingi, na umemuomba Mungu mara nyingi sana kwamba kama ingewezekana hilo tatizo lako, huo udhaifu wako, hiyo shida yako, hiyo adha yako, Mungu aweze kuiondoa. Lakini kama Mungu alivyomwambia mtumishi wake Paulo kwamba la hasha, katika udhaifu huo ndio utukufu wangu, ndio uweza wangu, ndio nguvu zangu zinazidi kuwa nyingi. Mara nyingi kibinadamu, mtu unapokuwa labda ni mkamilifu katika hali zote, Mungu amekubariki katika nyanja zote, pamoja kwamba lengo la Mungu ni kuhakikisha kwamba kila mtumishi wake, kila yule anayemfuata apate kumbariki. Lakini inawezekana angeweza akakupa mafanikio mengi mno, ikawa ndiyo njia yako ya kuweza kumsahau Mungu wako. Na inaweza ikawa pia ni namna ya wewe hata katika kutafuta uso wa Mungu ukaanza basi kuteteleka. Lakini Mungu kama alivyomjibu mtumishi wake Paulo kwamba katika udhaifu huo ndipo uweza wangu, ndipo nguvu zangu zinazidi kuwa nyingi. Na mtumishi wa Mungu Paulo yeye aligundua akasema kwamba hawezi leo akajivunia yale maono ama mafunuo ambayo Mungu alikuwa amempa. Yeye anachojivunia, anajivunia ule udhaifu, maana katika udhaifu huo ndio uwezo wa kumtafuta Mungu, ndio uwezo wa kukaa karibu na Mungu kunaongezeka zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa Mungu, hebu usiangalie zile adha ama tabu nyingine ambazo unazipitia, ama matatizo mengine ambayo unapitia, ama madhaifu mengine ambayo unayo, ama mapungufu mengine ambayo unayo. Inawezekana ni katika mapungufu hayo hayo, ni katika mapungufu hayo hayo basi uweza wa Mungu, utukufu wa Mungu kwako unazidi kuwa ni mwingi. Hebu neno la Mungu linasema tunapaswa tufurahi katika kila jambo lolote. Yote ni mapenzi ya Mungu tu. Kitu ambacho tunachopaswa kukifanya ni kuhakikisha kama ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo alivyokuwa akienenda mbele za Mungu, tutembee katika sheria za Mungu, tutembee katika kanuni za Mungu, tutembee katika mapenzi ya Mungu. Kila inapoitwa leo, tujitahidi kufanya mapenzi ya Mungu. Tujitahidi kulishika neno la Mungu. Tujitahidi kuepukana na kila aina ya uovu ama na kila aina yoyote ya dhambi, maana Mungu wetu ni mtakatifu, na siku zote Mungu wetu anapenda atembee na watu ambao ni wakamilifu na watakatifu. Na ndiyo maana katika Paulo alipokuja akagundua hilo, aliamua akae chini ya mikono ya Mungu, aliamua atulie chini ya Mungu ili Mungu aweze kumtumia. Na ndiyo hata asili ya Mungu kumpa mafunuo mengi. Kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika kazi ya Mungu, Paulo anao mchango mkubwa sana. Maana vile vitabu vya Agano Jipya, kati ya vitabu vyote vile, mtumishi wa Mungu Mtume Paulo ameandika vitabu 13. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni usiku na mchana, ilikuwa ni kufanya kazi ya Mungu. Yeye ilikuwa ni kumtafuta Mungu. Yeye ilikuwa yani kila alipokuwa, kazi ya Mtume Paulo ilikuwa ni kufanya kazi ya Mungu. Na ni kati ya watu ambao wamefanya kazi ya Mungu sana. Hata leo matunda yake, hata haya tunayojivunia ni mambo mengi tu. Zile nyaraka zimekuwa ni msaada sana kwa kanisa, imekuwa ni barabara ya watu kutembelea. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana amesema wazi kwamba yeye hana cha kujisifu. Sehemu nyingine anazungumza, anasema yeye kwake kuishi ni Kristu na kufa ni faida. Yeye usiku na mchana alikuwa anajitahidi awe na Mungu wake, alikuwa anajitahidi awe yuko rohoni. Kuna mahali pengine amezungumza kwamba kati ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kunena sana kwa lugha ilikuwa ni pamoja na Paulo. Ndiye nadhani kama ni namba moja, alikuwa ni namba moja, na ndiye amefundisha sana mambo mengi yanayohusu Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, ninachokusii wewe, inawezekana una shida, unawezekana una tatizo ambalo limekuwa ni sugu, umemuita Mungu ukaona kama Mungu hakusaidii, lakini mimi leo nataka nikupe hili neno la faraja kwamba katika udhaifu huo huo ndipo utukufu wa Mungu, ndipo uweza wa Mungu, ndipo nguvu za Mungu zinazidi kuwa ni nyingi kwako. Mungu hata siku moja hafanyi makosa. Inawezekana usingekuwa na udhaifu huo, labda inawezekana ndugu yetu ungekuwa umesharudi nyuma ama umeacha hata uokovu, lakini ni katika hali ile Mungu ameiruhusu ili wewe uendelee kumwabudu, ili wewe uendelee kumuishia, ili wewe uendelee kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mahali popote ambapo Mungu amewahi kufanya makosa. Kila aliyepo duniani hapa Mungu amemleta kwa kusudi maalum, na Mungu anajua udhaifu wake. Maana maneno yanazungumza kwamba hata idadi ya nywele ulizonazo Mungu anajua idadi yake. Wako watu kwa sasa zaidi ya bilioni 7, na kila mtu Mungu amemuumba kipekee, na kila mtu amemleta hapa duniani kwa ajili ya kusudi lake maalum. Kila mtu ana kusudi maalum. Wewe ni wa pekee na mimi ni wa pekee. Hebu basi mimi leo nisije nikajilinganisha na fulani, la hasha. Mimi nisimame kama mimi, hata kama nina mapungufu yoyote, hata kama nina udhaifu wowote, basi hebu nimwangalie Kristu, yeye atanirekebisha, yeye atanisaidia, yeye ataniongoza. Mtazamaji wangu, ninarudia tena kitu hiki kwamba kila mtu aliyeko hapa duniani yeye ni wa pekee, yeye ni unique, Yaani ni wa pekee na amekuja kwa kusudi la pekee. Inawezekana utaona mwingine Mungu amembariki sana. Utaona mwingine pamoja na Mungu kumbariki, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu amemnyima, na katika kumnyima kitu hicho inawezekana ndio ikawa ni sababu yule mtu kuendelea katika kutafuta uso wa Mungu, ama yule mtu kuzidi kuendelea katika uokovu. Hebu usijilinganishe na mtu mwingine katika dunia hii, wewe ni wa pekee. Hebu kama ulivyo, hata kama una chongo, endelea kutafuta uso wa Mungu. Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama una mguu mmoja, Mungu anakupenda. Na hebu endelea. Inawezekana katika kuwa na mguu mmoja, basi inaweza ikawa ndiyo kitu ambacho kitakusaidia wewe kufika mbinguni. Kama inawezekana ungekuwa na miguu yote miwili, ingekuwa ni sababu wewe mtu wa Mungu kuwa umetoka katika uokovu. Hebu Mungu atubariki sana. Neno la Mungu ile Wakorinto wa pili ile sura ya 12 ule mstari wa 9, ninaomba basi uwe ni mstari wako. Kama kuna kitu ambacho kimekuwa mateso katika maisha yako, hebu basi usome huu mstari. Mstari huu utakutia nguvu. Mstari huu utakuongezea hatua zaidi za kufanya nini? Za kuzidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anasema katika udhaifu ataendelea kujisifia udhaifu huo. Kama una sikio moja, basi hebu endelea kujisifia huo udhaifu wa kuwa na sikio moja, mradi udumu katika mapenzi ya Mungu, mradi udumu katika kufanya kazi ya Mungu, mradi udumu katika kumpenda Mungu, mradi udumu katika kuitenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, ninaomba Mungu awasaidie. Hivyo hivyo ulivyo, uendelee kudumu katika neema ya Mungu. Inawezekana katika hayo mapungufu ndiyo neema ya Mungu inazidi kuwa ni nyingi sana kwako. Hebu tufurahi katika mazingira yoyote ile, katika udhaifu wowote ule, katika mapungufu yoyote yale ambayo unayo ya kibinadamu, hebu endelea kufurahi, sababu ndivyo mapenzi ya Mungu yalivyo. Na katika hicho basi ndiyo neema ya Mungu inazidi kuwa nyingi kwako, na wewe ndivyo unavyozidi kila siku kusonga mbele hadi ifike ile siku Bwana atakapokuja kulichukua kanisa lake aweze kukunyakua na wewe. Mungu awabariki sana. Basi naomba tuishie hapa.